Tumekutana na LAURENCE siku ya leo Ijumaa hadhimu, na kubwa hasa lililotukutanisha ni safari ya kuelekea Zanzibar. Maandalizi na taarifa imetoka siku ya jana kwa umma kuwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amelipia gharama za uwanja, zimewarahisishia Simba kupunguza ile gharama ama bajeti katika mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, fainali ya mkondo wa pili shirikisho barani Afrika. LAURENCE kaka, hali yako iko vipi?
Hali yangu ni njema Jafet, tunashukuru Mungu tumeamka salama, tuko kwenye matarajio ya fainali na tunaendelea na maandalizi kwa ujumla. Tuko happy, sijui kwako.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ni buheri kabisa. Tumekuwa tuna mwendelezo toka juma hili limeanza na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mwitikio wa wadau jinsi unavyokuwa. Niambie wewe jinsi ambavyo unatazama maandalizi ya kwako binafsi kuelekea Zanzibar.
Maandalizi yangu nadhani niko vizuri kulingana na ratiba zangu za kazi. Natarajia asubuhi labda Jumapili ndio nianze safari mapema 12 nianze kuelekea Zanzibar. Sijaenda na watu ambao wametangulia mapema, wengine wameshatangulia kwenda kutuwakilisha. Nadhani na mimi Jumapili mapema nitaanza safari ya kuelekea kwenye tukio lenyewe. Kwa ujumla, kwa sababu ya majukumu bado kidogo napambana huku, Jumapili ndo nianze safari ya kwenda siku ya tukio.
Umeipokeaje taarifa ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi kulipia gharama za uwanja? Watu walikuwa na wazo shakata tiketi huku tena wahamishe mawazo kukata tiketi nyingine. Wewe kama mdau na shabiki wa Simba Sports umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri na nimepokea kwa furaha kwa sababu kupunguza pressure ya uongozi kutoka kwenye harakati labda za tiketi na nini, waangalie jambo lingine ambalo liko mbele. Kwa hiyo Dr. Hussein Mwinyi amefanya jambo la maana, amefanya jambo zuri kwa sababu kwanza fainali iko pale nyumbani kwake ambapo ndo Zanzibar, na yeye ndo mwenye shughuli. Kwa hiyo kwa ujumla yeye mwenyewe kwanza ni timu yake. Kwa hiyo kuonyesha kile na yeye anahusika kutia mkono inaongeza hamasa kubwa na nadhani ni morali kwa timu. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri na limeleta faraja kwetu kama Simba.
Ndio.
Yeah.
Wapinzani tayari wameshatua, wapo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. LAURENCE, tumezungumza mengi. Pengine labda sasa kuelekea siku ya mchezo husika, kwa namna ambavyo umetazama maandalizi ya nje ya uwanja sana sana kulikoni ndani, mimi na wewe tunauachia uongozi, unaonaje motisha ya mashabiki kuelekea mchezo wenyewe?
Motivate ya mashabiki ipo juu, lakini ingawa sio juu kama ambavyo tungekuwa Benjamin Mkapa. Morali haiko kivile ambavyo tulivyo tu. Tukubali tu kwa sababu tuko kwenye mechi, lakini morali ya Benjamin Mkapa ni tofauti na Amani, lakini ndio hivyo kwa sababu game ishafika na hii ni finali. Finali haiji mara mbili, yani finali ni moja, na hii maana kwamba tulicheza kule ya Berkane, lakini unaona maandalizi yenyewe, kombe liko uwanjani, hope ya finali ambavyo tayari ni ina uzito wake. Kwa hiyo kama wamekuja huko Tanzania tunawakaribisha, lakini kwa ajili ya mapambano. Tunalitaka kombe na tumezamiria, tunawakaribisha kama tulivyowaambia kule wakati tunamaliza mechi, welcome Tanzania. Kwa hiyo kama wameshafika tunawakaribisha tukapige mpira kwenye pichi, kwa sababu FIFA wenyewe wanahubiri fair play. Nje ya uwanja mambo yameenda, lakini kwenye pichi ndio tunaenda kumalizana. Atakaye win ndio atabeba kombe, lakini tunawakaribisha Tanzania.
Wakati mimi nakukabidhi kiasi cha fedha hapa kutoka kwa ndugu yetu Ahmadi Juma aliyopo, Ahmid Juma kutoka Ujerumani, aliyeona interview ambayo ulizungumza kwamba yote mwenye chochote kitu basi aweze kukugusa ili uweze kufika visiwani Zanzibar. Naomba kuikabidhi hiyo fedha. Kwanza umepokeaje, lakini pili unakwenda kushuhudia mchezo ambao nimesikiza wachambuzi wengi akiwemo Ambokile. Amezungumza kuhusiana na asilimia, anaona Simba anapata 3% peke yake ya kubakisha kombe la shirikisho. Asilimia ni chache zaidi, wengi wakimpa nafasi kubwa RS Berkane. Wewe pia unakiri wazi kwamba ubora wa Berkane ni zaidi ya Simba Sports?
Jafet, kwanza nimshukuru Hemidi Juma kwa sababu tuliongea kwamba kwa nafasi iliyopo roho inatamani, ila kwa namna ya uwezo siwezi, mfuko hauruhusu. Kwa hiyo kama yeye imemgusa, nashukuru kwa hiki ambacho ameweza kunishika mkono. Nafikiri safari ya Zanzibar sasa naenda nimechangamka. Kwa mambo mengine yaliyobaki nadhani nitaweza kuyamaliza, nitaweza kuyamudu.
Ya mudu.
Kwa hiyo namshukuru kwa hiki alichokifanya, japo alikuwa na uwezo wa kunifanyia jambo lingine ambalo naona, lakini nimshukuru kwa hiki. Nikishafika kule mambo mengine tayari nitarecover. Namshukuru kwa hapa alipoweza. Ukizungumzia kuhusu kuichukulia Simba na kuipa nafasi Berkane Simba wanampa nafasi chache, ni jambo zuri kwa namna ilivyo, sio uongo.
Nafasi chache zaidi inapata.
Yani ukweli ulivyo, ukiangalia namna uandaji wa timu na uwekezaji ambao umeweka Berkane, wako mbele kuliko sisi, jambo ambalo lazima tukubali. Kila siku Jafet inasema ili uwe bora lazima ukubali ubora wa mtu. Kama huwezi kukubaliana na ubora wa mtu huwezi kuwa bora. Yani kuamba tu kwenda kujimwamba fai kwamba iko hivi, lakini hii ni finali. Japo na ubora wao Berkane hatukatai na vyovyote wachambuzi wanavyosema, lakini timu hii mpaka imefika finali, wachambuzi wengi Wa mpira Tanzania hawakuipa nafasi Simba, na wote walitoa target labda kwa timu ilivyoanzishwa labda miaka mitatu mbele, lakini ukweli hivyo timu iko finali, timu zilizopo finali zote mmoja wapo ndo anachukua, japo ni moja. Ndio maana nikasema ubora muda mwingine sio unaoamua, ni mbinu unaenda nazo vipi kwenye hiyo game. Ukienda na mbinu zilizokuwa sahihi, uka approach game vizuri, unachukua kombe. Kwa ubora muda mwingine sio maamuzi ya matokeo. Unaweza ukawa bora, sikio mbinu zako zikafeli, mtu kazifanyia kazi mbinu na Simba akabeba kombe.
Mwalimu aende na kikosi alichoanza nacho Manispaa ya Berkane dhidi ya RS Berkane, au unaona kuna mabadiliko ambayo wewe ungependekeza yaweze kufanyiwa kazi ili kupata matokeo ya haraka kulipa mzigo wa deni ambalo tayari RS Berkane wamelitengeneza kwa Simba Sports?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambayo tayari wameshatangulia Berkane. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa kwa sababu yeye ndio huko nao uwanja wa mazoezi, yeye ndio mwenye uwanda mpana wa kugundua nani anaenda nao. Lakini kwa maoni yangu anahitaji kubakiza silaha, yani silaha anatakiwa kubaki nayo kwenye benchi kuliko kumaliza silaha zote, ili baadaye kama watu wamekaba wamefanyaje, inawezekana akaingiza silaha baadaye kwa mawazo mapya kwenda kufanya jambo lingine ambalo. Kwa hiyo kwa mawazo yangu nitarajia aanze na viungo watatu, achomoe winga mmoja, aanze na viungo watatu katikati ambao wote wafanye kazi kwanza, kwa sababu ninachotamani mimi kama yule roho ya timu ya Berkane amfanyie kazi, asitembee pale.
Ya Berkane
Yule ndio mwenye maono ya timu nzima. Kwa hiyo ni vizuri akawa na viungo watatu, kiungo mmoja atembee na Kamara popote alipo, na kimpendeza Okejepha akaanza naye pale kati, kama ni kwa Jefa au ni nani, ni Kagoma, atembee na yule Kamara.
anze Kagoma, okay.
Nadhani itakuwa ni approach nzuri, ili kipindi cha pili ndafanya maamuzi ya kuingiza kile kikosi alichoanza nacho Berkane. Akienda na mwenendo huo,
Winga gani amvunje winga gani?
kwa silaha ambayo naona, kwa sababu mwanzo tunaanza na nguvu, amwache Mpanzu nje.
Mpanzu Kibu Denis
Hiyo ndio silaha ya mwisho. Amwache Mpanzu nje, tuanze na Kibu Denis, viungo watatu. Itakuwa ni approach nzuri sana ambayo mimi naiona kwa malengo ya kwenda kutafuta nguvu, sababu mwanzo watakavyoanza watataka kutuzuia. Kwa wakati wanatuzuia, lazima tuwe na power katikati, kwa sababu engine lazima iwe imara wakati unasukuma gari kwenda mbele.
kabisa.
Kama engine haipo bora, naona kule Berkane ambavyo kazi ilikuwa kwake Kagoma peke yake, yaani maana ngoma kama alikuwa ya kidogo, kwa hiyo yule jamaa alitakata anavyoweza. Kwa approach ya final nadhani aanze silaha moja iweke nje, tuende na approach hiyo.
Kwa hiyo hapo viungo watatu unaona kabisa Berkane pale katikati hawatatembea kabisa.
Kwa viungo watatu Berkane hawezi kupata nafasi ya kutembea, ambacho mimi natamani kuwa na viungo watatu, maana tutasaidia vile vile basic ya ulinzi iwe ni kubwa, kwa sababu wakati tunashambulia utaacha basic huku iwe wazi.
Imara.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza tukashambulia tukabaki wazi, tukafungwa mapema, tukapata mlima mrefu zaidi. Kwa wakati tunatafuta matokeo, lakini vile vile tuhakikishe sisi msingi wetu wa ulinzi uko imara zaidi. Kwa hiyo kiungo mmoja anasaidia beki, lakini viungo wawili waenda kupambana na nani? Na Kamara, kwa sababu ndio jicho la Berkane na ndio uti wa mgongo wa Berkane. Kwa maono yangu ninavyoona hivyo, timu itakuwa imeanza vizuri, lakini uwanja wa mazoezi yeye Fadlu Davids ndio yuko nao ndani uwanda mpana wa kuchagua timu.
Uwezo wao wa mipira ya kushtukiza, kasi yao ya kushambulia, unadhani inaweza ikageuka kama mwiba kwa Simba Sports kwa aina ya mpangilio ambao umeupanga kwa viungo pindi wanapokwenda kushambulia? Huoni kama wanaweza kutumia nafasi ya mipira ya kushtukiza kwa Simba Sports ambayo tunaona mara kadhaa imekuwa ikiwahukumu?
Na ndio maana nikasema kwa viungo watatu italeta msaada. Kwa sababu gani? Muda mwingine unaona Kapombe kaenda kushambulia, shimo la huku linakuwa kubwa. Kwa kama beki wa kati mmoja akitanua kwenda kumsaidia Kapombe, ni rahisi kiungo mwingine wakati kuja kuongeza basic ya ulinzi, nguvu ya nani. Wana mipira, yani Waarabu hawa wako vizuri. Yani tuseme tu kweli, Waarabu hawa wako vizuri, wana nguvu na wana kasi. Kwa hata mipira hii ya kasi tusitamani tu kwenda kushambulia tukabaki huku tuko ovyo. Inawezekana tukapata mlima mrefu zaidi tukiwa hapo. Uwezekano wa kupata goli jamaa ugenini, nguvu hiyo wanao na uwezo huo wachezaji wao wanao. Kwa mwisho wa siku wakati tunataka kurudisha matokeo, vile vile tuhakikishe sehemu ya ulinzi tunalinda vizuri. Ndio maana nikasema sio vizuri kutumia silaha zote ndani ya uwanja ukabaki nje huna silaha zaidi, unaanza kujishauri. Kwa hiyo ni hivyo kwamba silaha zingine zianze nje, tumalize mchezo. Nadhani finali inaweza kuwa bora, itakuwa vizuri zaidi.
Inakuwa vizuri zaidi. Eneo la ulinzi nitarudi hapo. Kumekuwa kuna hali fulani ni kama ya kutegeana. Sidhani kama sijui kama wewe umelitazama hilo na namna ambavyo wachezaji huwa wanakabia macho. Mechi hii ukipewa nafasi ya kushauri benchi la ufundi, ungeweza kuwashauri nini cha kuzingatia kuhakikisha kwamba hawaruhusu nyavu zao kutikiswa, lakini muda huo pia wakitafuta nyavu za mpinzani?
Yani ambacho anatakiwa wajue benchi la ufundi kuwashauri mabeki, hii ni finali. Kama finali, lakini ni jambo kubwa kwa wachezaji karibu wote.
Sababu pale walipo labda aliyecheza fainali tatu ni Ngoma peke yake.
Ngoma yake.
Timu yote ni karibu ni wageni. Kwa hiyo vitu vingine, yani utimamu wa mchezo. Utimamu wa mchezo unatakiwa uweke, kwa sababu muda wote kukabia macho wanaleta hatari zaidi, kwa sababu jinsi ilivyo ukikabia macho wakati wewe unajishauri sekunde mbili ukipoteza mtu ameweka, unaona kama ile goli ile ambayo tulipigwa la kichwa lile, watu Ngoma mwenyewe anaruka hivi wakati anataka kutoa jibu, heda inatoka kule, ngoma inarudi kule ambako yeye kageuzia uso.
Kageuzia kichwa
Mwisho wa siku tayari mtu kambani. Kwa hiyo waweke utimamu wa mchezo. Hii ni fainali na kosa moja tayari itafanya ligharimu Simba kupata nafasi ya fainali tena. Huwezi jua, ni safari ndefu.
ndefu.
Miaka karibu inafika 30 si 20 tunapambania fainali, leo ndio imetokea leo.
Ndio imetokea mwaka huu.
Uone ambavyo ni safari ndefu. Wachezaji wamekuja wa kila aina, wamekuja wachezaji ambao wako bora. Simba imepambana kila aina namna. Kuja kupata fainali kama hii ni mtihani. Kwa hiyo ukipata, pambania uweke historia ambayo iliyopo, waweke umakini, waache kukabia macho. Yani hii ni fainali. Kosa moja adhabu pale pale na kuadhibu. Berkane walivyo wako timamu sana. Yaani ukifanya kosa na adhabu hapo hapo. Hawezi kuingia kama tunapo muda mwingine forward zetu zinafanya makosa, wanapata nafasi 20, wanapata goli moja. Haiwezekani. Kwa hiyo waweke utimamu kuanzia beki, viungo mpaka ushambuliaji. Mechi kwao ndio tafu zaidi. Kama wao walisema wangefia Morocco, maana kuna mtu niliongea naye wakati safari ya Morocco alisema wachezaji tunaenda kufia Morocco. Sasa Morocco hawajafa, nadhani kifo kipo amani, kwamba wamalize mechi hata kama analala amechoka, lakini wahakikishe ambacho kimekuwa, waongeze uwezo.
Zanzibar.
Kama mtu ana 50% azidabo iwe 150.
Naam, kuna swali nataka nijue hiki ambacho wewe umekizungumza, LAURENCE. Umezungumzia kuhusiana na kumbukumbu, mbona zinataka kutoweka ghafla?
Kuna mtu anakuchezea.
Itakuwa kuna mtu anataka kunichezea vibaya. Umezungumzia kuhusiana na miaka 33 toka 93 mpaka 2025. Kwa ilichokifanya Simba ni maendeleo. Unadhani wanaweza ku maintain kwamba basi ukikosa msimu huu, msimu unaofuata upo fainali, ukikosa msimu huu, msimu unaofuata upo fainali, kwa aina ya wachezaji waliopo, lakini mabadiliko ya usajili pindi atakapokuwepo, unaona mwendelezo huo ukiwepo au ni ihesabike tu kufika fainali ni bahati
Mwendelezo huu nauona kwa sababu gani? Namna ambavyo, kwa sababu mpaka sasa hivi tukizungumza ambacho lengo hasa la Simba ni kujenga timu limeonekana. Yaani mpaka sasa hivi ukichambua Simba unaona wapi ambapo panahitaji marekebisho, timu iwe na madhara makubwa zaidi. Yaani timu ili iwe bora zaidi. Kuna sehemu nyingi ambazo zinajieleza. Kwa namna ilivyo, akiweza kumwekezaji na watu wa scout wakifanya scout vizuri, Simba hii karekebishwa na kuongeza silaha zingine, nadhani fainali itakuwa ni jambo ambalo kama alivyosema juzi msemaji itakuwa ni kawaida kwenye michuano hii, kwa sababu tayari tushaweka alama na tayari tushatengeneza msingi. Hata namna ya uchezaji wa mechi mwanzo tulivyokuwa tunacheza tofauti na mfumo ambao umekuja sasa hivi wa Fadlu Davids. Lakini kuna safari kubwa Jafet kuhakikisha unalinda hivi vitu. Kwanza kwa sababu mpira ni biashara. Unapomchukua mtu, tulimchukua Fadlu Davids, kweli alikuwa anajulikana ni kocha, lakini hakuwa na jina hili. Simba tushampa jina.
kabisa?
Kwa namna ilivyo, namna ya kulinda kwanza zile silaha ulizonazo ubaki nazo na zeni uweze kuleta zingine. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo, kwa sababu kwa uchumi wetu bado hatuwezi kubatwa na watu wengine ambao tayari wana msuli mzito, msuli ambao sisi hatuwezi kushindana nao.
Mpana.
Mungu akijalia kama tutabaki naye na tukiongeza silaha, basi fainali itakuwa ni jambo la hadithi, kila siku tutakuwa tunakutana nao. Lakini kama tutabomolewa uti wa mgongo tuanze tena upya msingi, ni jambo ambalo linaweza likachukua tena miaka mingi kuifikia fainali. Kwa hiyo changamoto iko hapo kwenye namna ya kushindana kwenye msuli wa pesa. Unaona ambavyo fainali hii imekuwa na mambo mengi kwa sababu ya msuli ambao mmiliki wa Berkane anao, ni waziri wa uchumi wa Morocco. Uchumi wa Morocco na Tanzania tayari ni tofauti, wenzetu kifedha wako vizuri, kimiundombinu ya mpira wenzetu wameendelea tofauti na sisi. Unaona ambavyo fainali tu inaonyesha bato ya kiuchumi, sisi bado tunaweza kushindana kwa sababu namna ilivyo power alionayo kwenye kafu na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwa na uimara wa kuwa fainali uzione mara kwa mara, wanatakiwa kwanza msuli uwe nao wa kutosha kuweza kubakiza silaha zako.
Fainali hii ni soko. Wachezaji wengi wanaonekana hususan katika hatua ambazo vilabu vingine vimeshindwa kufika na Simba Sports imefika. Unaona kina Jean Charles wao akisalia, Elie Mpanzu akisalia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Wale wachezaji ambao mnaona sasa hivi ni sehemu ya muhimili wa timu.
Mpira ni biashara Jafet, mpira ni biashara, na maana muda mwingine wanasema inatokeaga hata kwenye maisha. Yaani leo ukiwa mtu wa kujionyesha, yaani leo uko na wife, si umetoka na mtu, watu wamemwona, mwisho wa siku watu wanaweza wakampitia ukaanza kujilaumu kwanza, da, nimekuaje nikatoka naye, bora hata nisingeenda naye. Wenye msuli wamechukua, hatuwezi kuzuia hili kwa sababu Sioni kama tutabaki nao.
Hapo wenye vipato
Wapo wenye vipato, wapo wenye misuli, lakini tayari tushawatangaza. Ni platform ambayo tayari imewaonyesha, ni platform ambayo wameonyesha uwezo wao. Wanaonekana kwa sababu safari ya maisha lazima umpe mtu mkono, lakini walau wameweka historia kwamba finali alikuwepo Mpanzu, finali alikuwepo Jean Ahoua, lakini leo labda tunamuona Spain. Alipita hapa kama alivyoona Sakho alivyopita, lakini kaenda kufeli. Lakini unaona tayari ni njia, kwa sababu msuli ilivyo, mtu anatangaziwa labda mshahara karibu laki
dola hizo
dola hizo, yani mtu anatangaziwa dola hizo, huwezi kumlipa wewe. Wewe unamlipa milioni 20, mwenzio anamlipa karibu milioni 100 au milioni 280, huwezi.
milioni 50, 80
Kuna ndio yalitokea kwa Chama na Miquissone, tunawapenda na tunawahitaji, lakini wenye msuli wako wachukua.
kawabeba.
Kwa hiyo kwa hili namna tulivyo, tuangalie tu scout yetu kama inaweza, kwa sababu tulishapata hela. Kama watachukuliwa hawa, waangalie namna ya kuscout. Sababu mpaka sasa hivi kwanza wanatakiwa wawe kazini kwa ajili ya kuscout. Mimi najua mpira ni biashara, na tangazo hili naweza kutuletea maumivu, yani tujiandae kwa kisaikolojia, tujiandae kwa yote kwamba tumefanya vizuri, lakini vile tumewatangazia watu kwamba tuna bidhaa iliyokuwa bora.
E bana, mi kwa niaba ya Wisport nitashukuru wadau wote ambao wameguswa kwa pale ambapo Lawrence alizungumza toka mara ya kwanza. Nitaanza kwa ndugu yangu Chazi Mbedo kutoka pale Msumbiji, lakini pia Ahmidi Juma, kumradhi ili jina nakuwa nachanganya, Ahmid Juma naye pia kutokea Ujerumani kumwezesha Lawrence kwa safari yake kufika Zanzibar. Lawrence, nafasi unayo ya kuzungumza na wadau, lako ni lipi sasa? Hivi sasa zimesalia siku mbili kufikia mchezo wenyewe.
Simba nguvu moja. Kama nguvu moja ilivyo, na washukuru brother Mbedo Msumbiji ameonyesha kuguswa mkono na ambacho si tulikiwazia. Yaani Jafet tuliwazia jambo zuri sana na tuliwazia jambo kubwa. Tumshukuru naye ndugu yetu Hamidi Juma ambaye yuko Ujerumani, ameguswa na hiki ambacho nimemweleza. Ndio nguvu moja inavyotakiwa hivi. Tunavotoa, tunatoa maoni, tunapozungumza, lengo ni Simba iweze kusonga. Yaani shabiki, nafasi ya mchezaji wa 12 inatuhusu sana kwa sababu lazima tuwepo pale. Anapogeuka Jean Charles Ahoua akiangalia jukwaa tumetakata kwa nyekundu na nyeupe au nyekundu tupu, inamletea ladha na anafurahi. Kwa hiyo mimi niwashukuru wadau kwa ile ambayo Wisport inawafikia na tunachoongea walau wanaguswa na kuweza kutekeleza. Sio jambo rahisi, sio kila mtu aliyejaliwa anaweza kuwa na moyo huo, ni wachache. Kwa wao ambao wameguswa na waweza kutushika mkono, mimi nawashukuru tu, waendelee na moyo huu, tuendelezwe dua na sala, mapambano yanaendelea. Nadhani finali tumalize game Jumatatu, nadhani tuonane tukiwa happy, tukiwa na moyo wa furaha, kama tutapata nafasi ya kukutana. Maana inawezekana kufurahi ikawa maradufu tukaonana labda Jumanne au Jumangapi, kwa sababu hii ni party hii imechukua historia ya miaka mingi. Kwa hiyo mimi niwashukuru, uendelee na moyo huo huo, tuendeleze dua na sala kwa ajili ya game inayokuja.
Lawrence, uelekeo wake hivi sasa ni visiwa vya Zanzibar, uchumi wa bluu, ambapo tayari Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar amewahakikishia wadau watakao kwenda Zanzibar wataweza kuingia kulingana na idadi ambayo inaweza kubebwa na uwanja wenyewe husika. Sisi tunaweka nukta hapa, tutakufungulia ukurasa katika maeneo mbalimbali ambapo kubwa sasa tutakuwa tunaiangazia hii fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa pili barani Afrika. Langu jina ni Jafet wa Mipango, upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Tulikuwa na mtu imara sana Lawrence. Tutakia wakati mwema na uendelee kutufuatilia.